Wa kitaifa Daktari Fred Matiang'i amesema kuwa viongozi ambao wamehusika katika mzozo ulioko Kapedo ambao ulichangia mauaji ya maafisa wa polisi watakamatwa. Matiang'i alisema hayo katika sherehe ya shukrani ya naibu kamishna wa magereza Florence Omundi katika kijiji cha Nyamache, kaunti ya Kisii, na kuongeza kuwa ni aibu kwa viongozi kuwachochea wakazi.
Ili aweze kuwakaribisha.
Hongera. If it was not for education, then we salute you. It's because
Katika hali ya usalama nchi yetu tuko na usalama wa kutosha, hatuna shida. Machifu wetu hapa, county commissioner na security team wote tumekubaliana, tuko pamoja. Mahali kuna shida kidogo kama ile iko Kapedo, tunajaribu kutatua na wanaelewa yale tunayoyafanya pale. Askari wetu wameuawa na ni bahati mbaya, ni bahati mbaya kabisa kwa nchi ambayo iko huru, kwa wananchi wa nchi ambayo iko huru kuchukua silaha na kujaribu kuumiza ama kuua askari. Ninawaomba tafadhali viongozi wetu wa kisiasa mahali popote mlipo, tuhubiri amani na tujaribu sana kuweka watu wetu pamoja. Hata wale viongozi wa pande hiyo ya Kapedo, surely are you happy when your people live that way? Kazi yao ni kuchukua bunduki, kuiba ng'ombe kila wakati. Everywhere else in the country people stop doing such things 60 years ago. Sasa wewe unataka kujigamba, unaonyesha ubabe wa siasa, eti wewe ndio unapanga watu wako kuuana. Hiyo ndio sasa wewe unafikiri ni sifa. Mimi kwa maoni yangu hiyo sio sifa.
Mtazamaji, tuangazie taarifa hii ya tanzia ambapo mazishi ya Meja Hilary Kibet.